Hello marafiki zangu popote pale mlipo, napenda nikukaribishe tena katika muda wa dakika 30 nijaribu kukuchambulia kidogo kuhusu kitabu changu cha sayansi ya mapishi. Najua ulikuwa na hamu sana na unasubiria sana kitabu hiki kitoke. Basi kitabu hiki nakutambulisha rasmi kwamba kinapatikana sokoni hadi sasa hivi. Unaweza ukapata oda yako mara moja pale tu utakapokuhitaji. Basi nitahitaji kufafanua zaidi kuhusu kitabu hiki, namna gani kinaweza kukusaidia ukaweza kuondokana na matatizo mbalimbali ya afya yako. Na nitaeleza kwa muda wa dakika chache tu namna gani kitabu hiki kinaweza kukukomboa. Na pia kama unatusikia vizuri, hakuna usumbufu katika sauti, network, naomba ucomment kitu chochote pale chini, tutaona na tunaweza tukalishughulikia hilo haraka sana. Okay, naona sauti yetu iko vizuri, kwa hiyo tunaweza tukaendelea na kipindi, lakini naomba dondosha maoni yako yoyote pale. Naomba like button za kutosha wewe uliyoko hewani, nijue kama kuna wanafunzi ambao wananifuatilia online. Naomba like button, naomba like button. Tap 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 screen basi ili tuweze kuendelea. Naomba tap tap screen ili tuweze kuendelea, la sivyo kipindi chetu hakitaweza kuendelea. Naomba tap tap kwenye screen, tap tap kwenye screen, tap tap kwenye screen ili tuweze kuendelea na kipindi chetu. Tap tap kwenye screen ili tuweze kuendelea na kipindi chetu. Leo nakuletea ufafanuzi mfupi tu kama dakika 30. Sitatumia dakika nyingi. Nitajaribu kufafanua kuhusu kitabu changu cha Kitambi cha Wanga na Suluhisho ya Magonjwa ya Lishe. Karibu sana. Kitabu chenyewe ni hiki hapa. Oh. Tap tap kwenye skrini, bofya kwenye skrini, bofya bofya kwenye skrini hapo. Naomba ubofye kwenye skrini kama uko hewani. Unaona hiki kitabu eh? Rangi ya hiki kitabu, rangi ya hiki kitabu, rangi ya background yangu, alafu rangi ya Healthy Eating Academy, rangi zote zinafanana eh? Hii yote inamaanisha nini? Inaashiria vyakula asilia. Chakula ni dawa, lakini nikisema chakula pekee haitoshi, natakiwa niseme chakula asilia ni dawa. Katika ukurasa wangu wa Dr. Boaz Mkumbo, na zaidi ya mwaka mmoja nimekuwa nikifundisha watu namna gani wanaweza wakaondokana na kitambi bila kutumia dawa yoyote, kuweza kuondokana na kitambi bila kujinyima chakula, kuweza kuimarisha afya ya mwili wako bila kupigana mieleka na mazoezi magumu ambayo wewe saa zingine haustahimili yale mazoezi. Kwa hiyo tunakufundisha tu namna ya kulitumia jiko vizuri. Sasa nimekuletea inaitwa hiki kinaitwa Sayansi ya Mapishi. Ni kitabu cha kipekee sana hiki. Can you see? The big book. The big book. Cha. Cha. Kurasa Dr. Boaz, kurasa 404. Written pages. Kurasa 404. Make sure that you have this at your home. Si kwamba hiki kitabu sijakuandikia wewe tu ambao unasumbuka na kitambi. Kitabu hiki nataka nikupe siri ya kukiandika kitabu hiki. Baada ya kufundisha watu wengi sana wakakombolewa na hiki kitabu, wanafunzi wangu wakaniambia hivi, Dr. Boaz, cha kwanza tunasumbuka sana na hii mitandao, wengine uzee huu umetuchukua. Naomba utuandikie kitabu. Tunapokuwa na kitabu tutakuwa tunafungua tu hivi hivi hivi, tunasoma ni pishi gani linahitajika, tunaangalia. Nikiona mtu ameniuliza nini utofauti wa asali na sukari ya mezani, nafunua naangalia nini hivi na hivi. Kwa hiyo Dr. Boaz, unafundisha masomo mazuri sana, kwa nini usiandae vitu hivyo vyote vizuri ukaviweka kwenye Maandishi, kwa sababu watu wengi walikuwa wamekombolewa na wana imani hiyo. Kuna watu wakawa wananisukuma, Dr. Boaz, Dr. Boaz, kwani usituandikie kitabu? Sasa nimekuandikia this big book ever. Unaona? Hey, this is your book for you. Kwa hiyo hiki ndio kitabu. Kwa hiyo cha kwanza, hiki kitabu kimeandikwa kwa kutumia proven steps. Ni watu walikombolewa kupitia elimu yangu, wakaniambia tuandikie mwongozo ili hata babu yangu aliyeko kijijini akasome, ili hata mume wangu mbishi na yeye asome aelimike, ili hata mama yangu ambaye hawezi kujiunga WhatsApp apate kuelimika. Ndio maana nikaandika hiki kitabu. Kitabu hiki nimekiandika mimi mwenyewe, kinaitwa Sayansi ya Mapishi, Suluhisho la Kitambi cha Wanga na Magonjwa Tabia. Hebu tap tap kwenye skrini, bonyeza like love button, bonyeza love button ili tuweze kuendelea. Bonyeza love button ili tuweze kuendelea. Nataka sasa nifafanue uzuri wa kitabu hiki, kwa nini na kushauri ununue kitabu hiki. Tap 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 love button, tap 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 love button. Si tukifika watu 15 tulioko online tunaanza kipindi. Kwa hiyo wewe ulioko online, naomba waambie wenzako ambao wako online wasiondoke. Tap tap like. Oh. Ah, safi sana. Oh, tap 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 tap. Ah, usiniangushe. Tap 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 tap. Oh, safi sana. Okay, tunaweza tukaendelea sasa hivi. Mmenikosha. Mmenikosha. Sasa tunaanza ufafanuzi moja kwa moja kabisa wa hiki kitabu kinaitwa Sayansi ya Mapishi, Kitambi cha Wanga na Suluhisho ya Magonjwa ya Lishe. Kitabu hiki nilikiandika kwa kukitenga katika makundi mawili. Nilikitenga hivi ili kuweza kunipa motisha, kwa sababu nilipokuwa naandika kitabu hiki nilidhamiria nitakikamilisha baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo kitabu nilichokuwa nakikusudia kukiandika kilikuwa kinaitwa Sayansi ya Mapishi. Alafu mada niliyoizungumzia sayansi ya mapishi inakuja kutatua nini? Ilikuwa inakuja kutatua kitambi cha wanga. Sasa ninapozungumza kuhusu kitambi cha wanga, watu wengi huwa waelewi. Inaweza kuwa hata wewe mwenyewe unayejaribu kutumia kila mbinu umeshindwa kukiondoa kitambi, inaweza kuwa una kitambi cha wanga. Sasa kuna watu ambao wana vitambi vya wanga halafu wameshabeba maafa ya vitambi vya wanga. Maana yake una kitambi, halafu una kisukari, halafu una polycystic ovarian syndrome au ugumba, halafu una upungufu wa nguvu za kiume, una maradhi mbalimbali ambayo yanakusumbua. Hiyo ni ishara ya kwamba wewe una kitambi cha wanga na una maafa ya kitambi cha wanga. Kwa hiyo hiki kitabu ndio hicho. Kwa hiyo nilipokitoa kitabu cha kwanza ambacho kilikuwa kinazungumzia kitambi cha wanga, ni sikumalizia kuandika suluhisho lake ambalo ndo sayansi ya mapishi. Kwa hiyo sayansi ya mapishi ndiyo itakayokusaidia kwenda kukiondoa kitambi cha wanga. Tunaelewana? Kwa hiyo sayansi ya mapishi ndio itakayoenda kukusaidia kukuondolea kitambi cha wanga. Kwa hiyo kwa pamoja kitambi cha wanga, elimu yake na fikra potofu zote ukijumlisha sasa na sayansi ya mapishi, kwa pamoja ndiyo kinakamilika kitabu hiki ambacho kinaitwa Mwongozo Kamili wa Sayansi ya Mapishi, namna gani unaweza ukakiondoa kitambi cha wanga. Kwa hiyo karibuni sana, naomba tap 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 love button, bonyeza love button tuendelee. Haya, bonyeza love button tuendelee. Okay. Naomba love button kama uko online, naomba love button. Na wewe kama tayari umeshajiunga nasi usiondoke. Mimi naomba tu dakika 30. Yaani nikizidisha dakika 30 nipige. Naomba dakika 30. Naomba tap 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 tap, naanza kushusha nondo sasa. Tap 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 tap. Alafu acha comment chini kama unaelimika. Acha comment chini, acha maoni yako chini hapo kama unaelimika. Tunaanza. Sayansi ya mapishi. Kitabu hiki Sayansi ya Mapishi, Suluhisho la Kitambi cha Wanga na Magonjwa ya Lishe, ni mwongozo kamili wenye maarifa ya Ya kukurudishia furaha ya mwili wako kuanzia leo. Kuna watu wamepoteza furaha kwa sababu ya maafa yanayosababishwa na kitambi cha wanga. Unalea kitambi cha wanga kimekusababishia magoti yako yote au joints zako zote kusagika kwa sababu ya uzito mkubwa. Unalea kitambi cha wanga kimekusababishia kumiliki kisukari, kimekusababishia unaupungukiwa nguvu za kiume, kimesababisha wewe imekuwa na mgogoro katika familia, homoni zako zimevurugika, huwezi kubeba ujauzito tena. Matendo haya mengi na mengine mengi, wanafunzi wangu wengi wamepata mafanikio makubwa na wakaniambia, Dr. Boaz, tuandikie kitabu ambacho kitakuwa ni mwongozo kwetu sisi, watoto wetu, mama zetu, wajomba zetu, ambao hata hawa wana kiu ya kuelimika lakini wako nje ya mtandao. Kwa hiyo nikasema ni bora nikuandikie kitabu. Hicho ndicho kitabu changu cha Sayansi ya Mapishi, Suluhisho la Kitambi cha Wanga. Elimu iliyomo humu itakupa ufumbuzi. Nilisema tangu au nimekuwa nikisema kila siku, watu wengi wana ugonjwa wa kukosa maarifa. Ugonjwa huu wa kukosa maarifa umetoboa hata mfuko wa kuhifadhia pesa zako. Leo hii unaweka pesa, unasema hii nitainunua kitu fulani, nitanunua suti yangu. Kesho yake pressure inapanda, unaipeleka hospitali. Leo hii umeweka pesa, hii pesa angalau nitawalisha wanangu chakula kizuri mwezi ujao nitawatoa out, badala ya kwenda kufurahi na wanao, sukari inapanda, unaenda hospitali. Lengo la kitabu hiki nitakurudishia furaha iliyopotea. Ndo maana yangu. Hautakuwa tena wewe ni muhanga wa dawa. Lengo la kitabu hiki ni kuenda kukupumzisha na matatizo mbalimbali ambayo yamekuwa yakikusibu. Karibu sana. Kama uko online, naomba tap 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 love button, tap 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 love button, ili tuendelee na kipindi changu. Mnanipa hamasa nikiona mna tap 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 tap. Haya, kitabu hiki ambacho napenda kukipa jina lake ni kwamba ni mwongozo kamili dhidi ya magonjwa ya lishe. Nakwambia hivi kwa sababu kila mtu kitabu hiki kinamfaa ili kuweza kuongeza ufanisi katika kujikinga na magonjwa ya lishe. Kimechanganuliwa katika ngazi zifuatazo katika utungwaji wake. Kitabu hiki kimetungwa katika umahiri gani? Kwanza, nimetumia Kiswahili na uandishi wake ni mwepesi sana. Sote tunajua jinsi gani biolojia ilivyo ngumu, na ndio maana waandishi wengi sana wanakimbia sekta hii kuandika vitabu ambavyo vinaelimisha jamii, kwa sababu kubadilisha au kuichukua ile maudhui ya kile kitu ambacho kiko katika mfumo wa Kiingereza cha Kilatini, halafu uandike katika mfumo wa Kiswahili binadamu kama wewe uelewe, ambaye sio mwanataaluma kama wewe ni daktari, ni kazi ngumu sana. Ndio maana kuna waandishi wachache sana wa vitabu vya afya, lakini mimi nimedhubutu kukuandikia hili. Kwa hiyo naomba ufurahi, tap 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 love button nyingi kabisa. Kwa sababu kutokana na uzoefu wangu nimekuwa nikiandika vitabu au makala mbalimbali katika blog, na pia nimekuwa nikiandika makala mbalimbali ambazo zinachapishwa na magazeti mbalimbali. Nimeona pia nikavuviwa na Mungu, kwa nini nisiandike kitabu? Basi nimekuandalia kitabu kinaitwa Sayansi ya Mapishi. Lazima ukipate. Okay. Kingine pia, mwongozo huu utakusaidia kurudisha amani ya mwili wako uliopokonywa na magonjwa ya lishe kwa mwaka hadi miaka. Inaweza kuwa umeugua mwaka mmoja sasa hivi, inaweza kuwa umeugua mwezi mmoja, inaweza kuwa umeugua wiki moja, inaweza kuwa leo hii ninavyoongea umeambiwa una kisukari, una shinikizo la damu, umeambiwa wewe ni mgumba kwa sababu ya polycystic ovarian syndrome au hormonal imbalance, umeambiwa wewe una upungufu wa nguvu za kiume na umeambiwa punguza uzito. Hii ndo suluhu pekee itaenda kukuondolea ghasia zote hizo na itakurudishia amani ya nafsi yako.
Kwa takriban mwaka mmoja, elimu ya kitabu hiki imekuwa ikitumika kuwafundisha watu mbalimbali katika makundi madogo madogo ambayo nilikuwa nikiyatengeneza kupitia katika mtandao wa WhatsApp. Nimeweza kukomboa maelfu na maelfu ya watu. Nashukuru sana kwa wote ambao mmekuwa wanafunzi wangu kupitia katika group langu la WhatsApp. Na pia tangu nianze kufundisha, nakumbuka nilitoa kitabu changu cha kwanza ambacho kinaitwa Kitambi cha Wanga. I say kilipendwa sana na watu wengi, na zaidi ya nakala 4,000 ziliuzika ndani ya siku 40. Kwa nini usimiliki kitabu hiki ambacho ndicho hitimisho la vitabu vyangu? Sitakuja tena kuongelea kuhusu namna ya kukiondoa kitambi cha wanga. Hapa nimeongea katika utimilifu wake. Haya, napenda sana kupika. Watu wengi wanadhani Dr. Boaz ni mpishi. I'm a doctor by professional, lakini napenda kupika. Kama napenda kupika, lazima niwafundishe wengine pia wapike kiafya. Kwa hiyo ndio maana nawafundisha watu kupika kiafya. Kama umeshazoea mayonnaise ya barabarani au ya madukani au ya supermarket, tunakufundisha kwenye kitabu hiki namna ya kutengeneza mayonnaise. Kama ushazoea kutumia cream cheese zile za barabarani au zile za ambazo ni commercial, tutakufundisha namna ya kutengeneza homemade cream cheese. Kwa hiyo ndio malengo na madhumuni ya mimi kuwa mpishi na mimi kupenda kufundisha watu wengine na kuhamasisha watu mbalimbali wanaosumbuka na magonjwa mbalimbali waweze kuondokana nayo. Dr. Boaz niko katika picha. Pishi hilo Dr. Boaz analopika limo ndani ya kitabu changu cha sayansi ya mapishi. Nafurahi kupokea maoni ya watu mbalimbali ambao wamekombolewa na kitabu changu toleo la kwanza, ambapo hiki ni mwendelezo wake. Soma maneno haya ya wasomaji wangu. Oh, siku moja natamani sana wewe uwe miongoni mwa watu wanaonipa ushuhuda. Kwa nini? Tap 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 love button. Naomba siku nyingine na wewe uwe miongoni mwa watu ambao wananipa ushuhuda. Tap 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 tap. Tap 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 tap. Nataka siku moja na wewe unipe ushuhuda. Sasa huyu ni Saida Kasim, ni mwanafunzi wangu kwa takriban sasa nadhani anakaribia mwaka mmoja. Anasema hivi: napenda kukushukuru sana Dr. Boaz, umeniokoa kuhusu afya yangu. Pia nimekomboa ndugu zangu wengi sana. Sikukomea hapo tu, nimewapasha habari ndugu zangu juu na marafiki zangu, wakanunua vitabu vyako vingi kweli na wana matunda makubwa sana. Mungu akuongoze uzidi kutusaidia katika hili. Sijui ningekuwa wapi katika wakati gani jinsi nilivyokuwa nateseka na magonjwa. Nina imani kwamba Watanzania wengi tu watazidi kukombolewa na darasa lako la sayansi ya mapishi. Unajua wengi hatujui kwamba magonjwa mengi yanayotupeleka hospitali ni magonjwa ya kutozingatia mapishi ya kila siku jikoni mwako. Magonjwa ya kutozingatia mapishi. Huyo ni Saida Kasim. Huyu ni Anna Shine. Anna Shine anasema furaha yangu ilipotea Dr. Boaz tangu nilipobeba ujauzito, nikaibua presha ya kupanda na baada ya hapo nikaambiwa moyo umepanuka. Basi presha yangu ilikuwa inanitesa sana. Nilikuwa na vimba miguu, nilikuwa na kohoa na kosa hewa kila siku. Pia sikuwahi kupima presha yangu, ikawa kawaida. Basi nikawa kwenye dawa mengi sana hadi ikafikia wakati nikawa sina kumbukumbu kabisa. Naweza meza dawa hata zaidi nikazidisha dozi, mpaka watoto wangu wananisimamia nisizidishe dozi. Nilijua afya yangu itakuwa hivyo hivyo milele. Siku moja nimedokezwa na ndugu yangu, tulikuwa kwenye harusi Kenya, na kweli nilihamasika sana. Nilipofika nikaanza kukutafuta. Nilisumbuka sana kukupata, lakini nilikupata na ulinisaidia nikaondokana na kitambi cha wanga. Watu wengi kuna huyo ni Anna Shine, lakini kuna Cecilia. Cecilia anasema nashukuru sana kupitia mafunzo yako na vitabu vyako, Sina cha kukulipa binafsi, hali yangu ilikuwa mbaya sana, lakini sasa imeimarika. Ninashukuru ni kwamba nimemjua adui yangu ambaye ni sukari na vyakula vya wanga vilivyokobolewa kupindukia, aliyekuwa anadhoofisha afya yangu na kunifanya niwe mzito kila kukicha. Nimeanza harakati za kuwabadilisha ndugu zangu ili wachukue hatua kuhusu vyakula hivi tunavyokula kila siku. Inaweza kuwa ndiyo chanzo cha maradhi sugu yanayotupeleka hospitali kila kukicha. Ubarikiwe sana Dr. Boaz. Huyo ni Cecilia bin Mohamed kutoka Zanzibar. Anasema nashukuru sana Dr. Nikiwa mtoto mdogo niliitwa jina la Bonge, lakini sasa wananishangaa nimefanya mbinu gani, nimepungua kiafya ndani ya mwaka mmoja. Kupungua kiafya maana yake unapungua huku na nawili, unapungua vizuri bila kuchakaa. Huko ndiko kupungua kiafya anako kuzungumzia Heri bin Mohamed. Si hivyo tu, nimewakomboa watu wengi huku Zanzibar. Nimeuza takribani nakala 100 za vitabu na wote wote wamepata matunda makubwa sana. Mungu akubariki sana. Siku moja Heri bin Mohamed aliniambia Wazanzibari wanahitaji hata kukuona kwa jinsi ulivyowakomboa hawa wachache tu, sampuli hii ya wachache wanahitaji hata wakutie machoni pao, watafurahi sana. Hebu click love button, love button, love button, love button, love button. Naomba siku moja na wewe unipe shuhuda kama hizi. Sitamwacha mkurugenzi huyu anaitwa Faith. Anasema nilisumbuka sana kuondokana na kitambi. Nilijinyima sikufanikiwa. Nilikunywa dawa za kila aina sikufanikiwa. Nilinunua mashine za mazoezi nyumbani kwangu, lakini bado ikawa ni changamoto, kitambi cha wanga kilining'ang'ania. Lakini ndani ya programu yako ya The Healthy Eating Academy, baada tu ya kuboresha mapishi yangu, kiujumla afya yangu imeimarika sana, kwani kitambi kimeshuka chote, yani huwezi amini. Halafu uzuri wake nakula kiafya, sijinyimi, nazidi kupendeza kila kukicha. Nimekuwa nikiwashauri ndugu zangu nao wabadilishe mfumo wa mapishi. Kwa hiyo ni watu wengi ambao wamekombolewa, sitaweza kuwasema wote. Sitaweza kuwasema wote. Mimi kama mkufunzi, mkurugenzi wa The Healthy Eating Academy, mwandishi wa kitabu cha sayansi ya mapishi, napenda tu nikupe neno. Naongea kwa sauti ya chini sana. Naongea kwa sauti ya chini sana. Ila kama uko na mimi, naomba unifariji kwa kukliki double click screen yetu, piga love button, love button. Unifariji kwa haya maneno nitakayosema. Kwanza, dhamira yangu kubwa ilikuwa ni kukusaidia wewe ambaye huna mwanga wa magonjwa yatokanayo na lishe mbovu. Huna mwanga ya magonjwa yatokanayo na lishe mbovu. Pamoja na kukupa elimu ya utambuzi wa vyakula. Ndio maana nikadhamiria kuifundisha jamii kuhusu sayansi ya mapishi. Nikiwa nimetengeneza programu yangu nikikusudia kuibomoa ngome iitwayo kitambi cha wanga. Kuibomoa ngome iitwayo kitambi cha wanga. Watu wanalea kitambi cha wanga na wameshindwa kuibomoa hii ngome kwa namna yoyote ile. Kupitia sayansi ya mapishi, ngome hii inabomoka. Imebomoka. Watu wengi wametumia elimu hii kuibomoa ngome. Tumeamua sasa kuwatengenezea silaha itakayokuwa ni silaha ya kila mtu kutembea nayo kuhakikisha kwamba anarudisha afya yake iliyopotea. Anarudisha afya yake iliyopotea. Hivyo basi, hii ni kwa sababu magonjwa mengi ni maafa ya afya ya mwili yatokanayo na kitambi cha wanga. Unaweza ukawa una kisukari, una upungufu wa nguvu za kiume, una ugumba, au una polycystic ovarian syndrome, au una hormonal imbalance. Magonjwa mengi ambayo tunasema ni magonjwa ya lishe. Mengi ya hayo ni sababu ya kwamba mwili umedhoofika kwa sababu wewe unamiliki kitambi cha wanga.
Nasema kwamba nimekuwa nikifundisha miaka na miaka jinsi ya kuondokana na kitambi cha wanga na kwa kubadilisha mtizamo wa magonjwa ya lishe. Na lishe pia kujifunza mbinu mpya jikoni ambazo zitakusaidia kuwaza mbali na kupata mbadala wa vyakula ambavyo umekuwa ukivihujumu, kwa sababu huna jinsi kwamba utakula nini. Mimi kazi yangu ni kukupa siri. Utakula chakula fulani katika mfumo huu, ndicho kilichonifanya niandike hiki kitabu. Watu wengi ukimwambia kula aina hii ya chakula, anakuambia sasa mimi nitakula nini huko? Ukimwambia hiki chakula kinakudhuru, sasa Dr. Boaz, hata kama kinanidhuru nitakula nini? Kwa hiyo kazi yangu ndiyo nikaanza kusema kumbe jamii inaamua kula mikate muda wote, inaamua kunywa vyoda muda wote, inaamua kula vyakula ambavyo ni angamizi katika miili yetu, kwa sababu haijui elimu mbadala ya kuvitumia hivyo vyakula. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwa nini tusiwaandikie kitabu ambacho kinaitwa Sayansi ya Mapishi. Jipatie nakala yako. Jipatie nakala yako, nakwambia tena. Jipatie nakala yako kuanzia sasa. Waza kupata nakala hii. Nakala hii itakusaidia wewe, itasaidia wajukuu zako, wajomba zako. Ninakwambia tena, nakala ya vitabu cha toleo la kwanza, watu wengi walipokiona hiki kitabu walitamani sana kukimiliki. Watu wengi walipokiona hiki kitabu walitamani sana kukimiliki. Ndio maana kuna watu wengi wamefanya pre-order ya hiki kitabu hata kabla havijatoka, kwa sababu ya ubora wa kile kitabu cha kwanza. Mtu alinunua kitabu cha kwanza kikamkomboa, alipokimbia tena kurudia kitabu hicho hicho akakuta vimeisha. Kwa hiyo akajiuliza, sasa nifanye nini? Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba kuna kitabu kipya kinakuja, watu wengi wamefanya pre-order. Nashukuru wote ambao mlituamini, mmefanya pre-order, nashukuru sana. Mnaweza mkaanza kuijia vitabu vyenu kuanzia Jumamosi. Vitabu vyenu vipo, vimetunzwa. Zaidi ya vitabu 400 vimekuwa pre-ordered na tayari oda zenu zinafanyiwa kazi. Karibuni sana, ijieni vitabu vyenu. Kwa wale ambao hamku pre-order, karibu pia tunakukaribisha. Nakala zipo chache, unaweza ukaja ukachukua na wewe nakala yako moja ukamiliki. Kitabu kimoja kinauzwa shilingi 30,000 tu. Mada zilizojadiliwa katika kitabu hiki, zipo mada nyingi sana. Watu wamekuwa wakiongea kuhusu lehemu, kuhusu cholesterol, sijui ugumba, sijui nini, mapishi, kanuni 30 za kuzingatia ili uweze kupunguza uzito haraka. Mambo yote hayo nimeyazungumzia. Hizo ni mada ambazo nimezizungumzia ndani ya kitabu hiki. Naenda haraka kwa sababu nimekwambia leo sitakuangusha. Leo nimebakiwa dakika chache tu kama 5. Jinsi ya kupata nakala yako sasa. Najua una hamu sana kukisoma kitabu hiki kama mimi, jinsi ambavyo nilikuwa na hamu sana hiki kitabu nikikamilishe kwa wakati. Najua na wewe una hamu sana ya kukisoma kitabu hiki. Basi nataka nikimbie kimbie kwanza huku. Kwa wewe ambaye unapenda kumiliki kitabu hiki, unaweza kukimiliki tu. Unaweza ukatembelea ofisini kwetu, tuko Mwananyamala, Mwananyamala wilaya ya Kinondoni. Ukifika Mwananyamala ulizia Mwananyamala A. Ukifika Mwananyamala A au Mwananyamala Kona, ulizia sehemu moja panaitwa Kabakabana, au unaweza ukachukua namba zetu hapo, tunaweza tukakuelekeza wapi ambapo unaweza ukakipata kitabu hiki moja kwa moja kabisa. Kama wewe haukuweza kupata gazeti langu, kuna shuhuda mbalimbali ambazo zilitolewa na wanafunzi wangu wa awali. Jinsi gani walikombolewa. Gazeti hili linaitwa Kitambi cha Wanga Magazine. Soma shuhuda za wanafunzi wangu ambazo zilitoka katika gazeti la Kitambi cha Wanga Magazine toleo la kwanza. Nina uhakika utaelimika na kuhamasika. Amini kwamba ipo siku wewe pia utanishuhudia mengi sana kwa jinsi ulivyoteswa na lishe mbovu. Hiki ni kitabu, hii ni gazeti inaitwa Kitambi cha Wanga Magazine. Pia natarajia kutoa tena kuanza kuandaa Kitambi cha Wanga Magazine toleo la pili. Hii Hili ni gazeti ambalo nilitoa likiwa na shuhuda za watu mbalimbali waliokombolewa kupitia elimu yangu ya kitambi cha wanga. Shuhuda za Watanzania waliojinasua dhidi ya magonjwa ya lishe baada ya kuondokana na kitambi cha wanga. Hizo ni shuhuda. Sasa kuna shuhuda nyingi sana. Kuna Lobeta, unaweza kumuona hapo. Sitapenda kusoma maneno yake mengi sana. Hii ni website, kwa hiyo ni chapisho ambalo nimelichapisha kwenye website yangu, nitawapa muweze kusoma. Lakini nitawa display tu picha. Huyo ni Roberta Mwanja. Ana miaka 46, jinsia ya kike, yuko Ukonga, Dar es Salaam. Email yake ile pale. Huyu ni mama aliyeteseka sana na kitambi cha wanga, sasa ni mama ambaye anamelemeta. Ndio maana nikwambia kwamba huku unapungua, huku unanawili, unapendeza, huhitaji kuchakaa. Unaiona picha ile ya nyuma, alivyokuwa amechakaa, alivyokuwa amezeeka, sasa hivi ni binti kabisa. Hii ndo raha. Tap tap love button kama uko online. Tap tap love button nyingi za kutosha. Tap tap love button nyingi za kutosha. Huyo ni Lobeta. Huu ndo ujumbe wake. Hii ndo ujumbe wake, jinsi gani nimemkomboa. Mtu anaandika maneno haya yeye mwenyewe. Kurasa kama mbili akisimulia jinsi gani alivyokuwa ameteseka na kitambi cha wanga. Hebu tap tap love button tuendelee. Huyu anaitwa Heri Mohamedi Hamisi. Huyu ni Heri Mohamedi Hamisi. Alikuwa anajulikana kwa jina la Bonge huko Zanzibar. Alikuwa anajulikana kwa jina la Bonge huko Zanzibar, na yeye ameweza kukishusha kitambi cha wanga na akaweza kuondokana na maafa ya kitambi cha wanga. Ana miaka 30, ni wa kiume. Huyu hapo Heri bini Mohamedi. Shuhuda zipo nyingi. Huyu ni Hafsa Isa Manambi. Huyu pia alikuwa anapatikana kwenye gazeti letu la Kitambi cha Wanga Magazine. Unaweza ukaona jinsi gani ameshusha kilo hapo. Yuko Dar es Salaam. Huyo ni Hafsa Isa Manambi. Na yeye ameshusha kilo. Unaona hapa ameandika 20 days in hair. 20 days in hair, ukimuona alivyo, halafu angalia 6 months in hair, hamna tumbo hapo. Alitoka kilo 98 akashusha mpaka kilo 73. Huyu ni Hafsa. Email yake iko pale, you can reach her. Huu hapo ni ushuhuda wake, ushuhuda mrefu sana. Alikuwa anasumbuka na hedhi, ganzi, magonjwa yasiyoisha, aliwekewa madripu mengi kila mara, maumivu ya tumbo la uzazi, mgongo, kiuno, vyote hivyo vilikuwa vinamsumbua. Ilinibidi nitafute wataalamu kunisaidia kupunguza uzito, lakini hakuweza kufanikiwa. Lakini kupitia Dr. Boaz ameweza kuondokana na kitambi cha wanga. Magonjwa, kitambi cha wanga kinakuja na maafa yake. Hayo maafa ndo yanayotoboa mifuko yetu kila siku. Tunasugua mabenchi tukitafuta suluhu ya magonjwa. Mnachokitibu ni dalili. Chanzo cha tatizo ni kitambi cha wanga. Hicho tukikiondoa kwa kutumia sayansi ya mapishi, unaweza ukasema bye bye. Sasa inaweza ukahakiki kwamba ukaprove. Unajua kama wewe ni mwana mahesabu unatakiwa tu prove. Huyo anaitwa Anna Shine. Anna Shine, Alitoka jina lake Anna Shine, Anna Shine, Anna Shine. Lakini kushaini kwake kuliharibiwa na kitambi cha wanga kikamchakaza chakaza. Cheki alivyo hapo kwenye before yake, tumbo hilo, mwili huo. Huyu alipata namba yangu Kenya, alienda Kenya kwenye harusi, akasimuliwa na mtu kwamba kuna dokta mzuri huko anafundisha kupika. Akasema dokta nani huyo, mbona mimi simjui, nasumbuka na kitambi cha wanga hiki jamani. Akapewa namba yangu, akaja akanitafuta, akanipata. Huyu ni mama ana watoto watatu, alikuwa anasumbuka na kitambi cha wanga, alikuwa anasumbuka na pressure, pia moyo ulikuwa umepanuka. Alipobadilisha tu mfumo wake wa mapishi jikoni, akaanza kutekeleza sayansi ya mapishi. Unamuona hapo yuko ofisini, anasema nguo inanidondoka. Unaona anavyoonyesha Nguo inavyomdondoka. Ana shine huyo, ana shine. Sasa hivi ndo jina lake lina dhati, yani linaashiria kweli ana shine, eh? Mwili wake sasa hivi linaendana na jina lake. Ana shine, ana melemeta. Okay. Kuna wengine hawakunipa picha. Anaitwa Makifu Shekifu. Huyu naye alisumbuka na matatizo mengi sana, ana watoto watano, yuko Dar es Salaam. Huyu hakunipa picha, lakini aliandika ushuhuda wake huu hapa mrefu sana. Unajua kuna wengine hawapendi kuweka picha, eh? Huyo. Kuna mwingine anaitwa Judith Kaboko. Huyu ni Judith dadangu, professional banker, Judith na yeye alikuwa anasumbuka sana na kitambi cha wanga. Baada ya kufuata sayansi ya mapishi ananiambia, Dr. Boaz, sasa hivi nimekuwa baby. Aha, unaona hapa ameandika umri, sina mtoto, binti mdogo. Kwa hiyo kuna mabinti wengi hawajali sana swala zima la kula vizuri. Yaani yeye unakula anakula chochote, anakula chochote. Itakapofika sasa kwenye hatua au siku zinazokaribia kuolewa ndo anaanza kusumbuka. Dr. Boaz, nahitaji kupunguza uzito lakini nataka nipunguze mwezi wa 9 nina ndoa. Siwataki wa hivyo. Tap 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 love button kama wewe unataka kubadilika leo. Usisubiri mpaka ndoa ianze. Kama wewe ni binti, anza kuchukua hatua sasa hivi. Mwili wako uone kwamba ni hekalu la Mungu. Mwili wako unastahili kulishwa vitu vitamu, vitu vizuri, vitu vinavyokaa mdomoni, si vyakula vya ajabu ajabu ambavyo vinaendelea kuufumua mwili wako na kukuharibia umbo. Heshimu sana mwili wako. Mwili wako ni hekalu la Mungu, unatakiwa ulishe vyakula vizuri vinavyolinda afya yako. Jamani, shuhuda nyingi sasa, dakika zinaisha. Huyu ni Latifa Suleiman kutoka Lindi, na yeye kidogo hakunipa picha. Nilijitahidi sana kupata picha zake, lakini kwa namna moja au nyingine, wengine mambo ya kidini, wengine mambo ya kifamilia, mume wake labda hataki, lakini Latifa Suleiman alitoa na yeye shuhuda yake hapo, yuko Lindi. Shuhuda yake ni hiyo. Hayo maelezo yote ni ya Latifa Suleiman. Kuna Jamila Patrick Mlowezi. Jamila Patrick Mlowezi na yeye alinipa, yuko Mbeya. Yuko Mbeya Jamila Patrick Mlowezi. Huyu ni mwanafunzi wangu na yeye aliweza kupata mafanikio makubwa sana ndani ya The Healthy Eating Academy. Oh! Hakikisha unamiliki kitabu hiki cha sayansi ya mapishi. Huyu anaitwa Engineer Rogers Mwenesi, Huyu ni Engineer Rogers Mwenesi. Sasa huyu ndo jamaa alishusha kilo. Kwa mbaba. Watu nikiwaonyesha before za huyu mtu wengi huwa waamini. Engineer Rogers Mwenesi. Jamaa huyu, kupitia huyu jamaa nimeweza kuuza vitabu zaidi ya 40 nadhani. Yani maana amekuwa inspirational guy kwa watu wengi waliokuwa wanateseka na uzito mkubwa kama Engineer Rogers. Kwa sababu nimepata watu wengi. Unajua huyu ni engineer, alikuwa anafanya kazi na watu mbalimbali. Kwa hiyo akawa namuuliza, umefanyaje wewe? Ulikuwa mwenzetu, umepungua punguaje Engineer Rogers? Kwa hiyo yeye akawa anarufaa, nimepungua kwa kutumia program ya Dr. Boaz, program ya Dr. Boaz. Watu wengi sana wamekuwa inspired na jinsi gani huyu jamaa amepungua. Na watu wengi huwa nikiwaonyesha picha za Engineer Rogers, wengi huwa wanashindwa kuziamini. Anasema sio yeye, sio yeye, sio yeye. Mimi huyu mtu nimemuona physically. Akinionyesha picha zake za nyuma na ninavyomuona physical, I say, huwa anasema Mungu ni mkubwa sana. Huyo ndo Engineer Rogers, jinsi gani alivyokuwa mbonge. Sasa hivi anakuambia anatafuta six pack. Kama una abdominal fat deposition, una subcutaneous fat kwenye abdomen, you can't get six pack. Kwa hiyo six pack zinapatikana jikoni wala sio gym. Kwa hiyo ndo maana kuna mabouncer ambao wana kitambi. Unakuta mtu bouncer huyo kajazia kifua lakini ana kitambi. Kwa sababu gani? Hazingatii lishe. Kwa hiyo ili uweze kuwa bouncer mwenye six pack lazima uzingatie lishe. Kwa hiyo six pack zinatafutwa jikoni. Kama uzingatii lishe, six pack hiyo unaitafuta wewe kijana utasumbuka naye. Kwa hiyo Rogers sasa hivi anakuambia sasa hivi anaitafuta six pack kwa sababu alikokuwa ni kubaya, hataki hata siku moja arudi kule. Engineer Rogers. Lakini shuhuda ni nyingi, nilishindwa jamani kuziweka zote kwa pamoja. Shuhuda ni nyingi sana tangu programu yetu ianzishe, lakini nakuletea tu album. Hii ni album ya watu wengi waliokombolewa. Tap tap love button, tap tap live button. Hebu check hiyo album. Jamani, lini utakuwa kwenye hii album? Lini utakuwa kwenye hii album? Lini utakuwa kwenye hii album? Hawa ni watu asili, yani mimi nashindwa kuelewa kwa nini hamniamini. Kama uniamini, tekeleza elimu hii ninayofundisha. I say usipopungua mimi naandamana. Usipopungua mimi naandamana. Hawa watu wote hawa ninavyotumia picha zao kuweka hapa, nimeomba ridhaa kutoka kwao. Laiti kama watu wote wangekubali kuweka picha zao hivi, I said Tanzania ingetikisika, kwa sababu watu wengi wamekombolewa, sema tu wengine hawapendi kuwekwa kwenye mitandao. Lakini kuna watu ambao wanaguswa jinsi gani wewe unakosa uaminifu na hiki ninachokufundisha. Watu wanaguswa jinsi gani wewe unateseka na magonjwa. Hebu tuwapigie makofi kwa kukliki love button. Hawa wanaoguswa wanaamua kutoa picha zao ili nyie muhamasike. Click love button. Huwa nawapenda sana watu wa namna hii. Wanaguswa jinsi gani watu wanateketea. Kwa hiyo wanatoa picha zao ili wakuhamasishe wewe unaye ambaye bado huamini hiki kinachofundishwa. Hebu type tap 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 love button, tap tap love button. Tuwapongeze hawa watu ambao wamejitolea kwa. Hebu cheki album yote hii, cheki album yote hii. Cheki matumbo yanavyoshuka. Cheki matumbo yanavyoshuka jamani. Mtu kutoka 114 mpaka kilo 80 jamani. Hii picha, hawa ni watu wazito. Hawa ni watu wazito hawa. Unaona hii album? Hii album ya watu wazito. Hebu tap tap wapongeze hawa watu. Yaani siku nimepewa ridhaa ya hawa watu, picha, kutumia picha za hawa watu, nilipiga makofi. Oyo! Kwa hiyo tap tap love button wapongeze na wewe hawa watu kujitolea kwao, wamekuwa inspirational kwa watu wengi sana ambao wanahitaji kupunguza uzito. Hawa ni watu kama hiyo album hapa ina picha 5, 1 2 3 4 5. Hawa ni watu ambao wamejitolea sana kuhakikisha kwamba tunakombolewa. Hebu nachotaka sasa nikwambie, naomba usiondoke bila kushare ujumbe huu. Nataka tu niseme kwamba kwa siku ya leo napenda nikomee hapa, lakini napenda tu nikwambie pia, hakikisha unamiliki kitabu hiki cha Kitambi cha Wanga na Suluhisho ya Magonjwa ya Lishe cha Mapishi. Hakikisha unamiliki kitabu hiki. Hey, kipindi chetu kimeisha. Oh. Sasa nakala zako hizi hapa. Get your copy now. Kuanzia kesho you can have your copy. Hey, you can have your copy. Hivi unajisikiaje? Kitabu hiki unakinunua shilingi 30,000. Alafu maafa ya kitambi cha wanga yakianza kupanda, unaenda kutibiwa kwa siku moja tu kwa shilingi 200,000. Ni jinsi gani ambavyo hujui kutumia hela. Kama wewe wanasema kwamba Wachaga wanajua kutumia hela. Kwa hiyo kama samahani, lakini unajua ni sifa nzuri kama unajua. Kwa hiyo kama wewe ni Mchaga, hakikisha unamiliki hiki kitabu, kwa sababu ukimiliki hiki kitabu ukakisoma vizuri, ninakuhakikishia utapunguza matumizi yasiyokuwa ya msingi ya kutibia magonjwa yanayosababishwa na kitambi cha wanga. Ndio maana nikaandika Sayansi ya mapishi, suluhisho la kitambi cha wanga na magonjwa ya lishe. Jifunze mapishi mbalimbali yatakayokusaidia kuondokana na kitambi, kisukari, mvurugiko wa vichocheo vya kike na vya kiume, magonjwa na ya moyo na kadhalika. Basi nataka tu nikwambie, hakikisha unapata nakala hii. Mimi nahitimisha usiku wangu. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Kwa elini sana. You can get this book. Get this book. Get these books. Kwa elini sana, niwatakie siku mwema. Kwa elini sana, hakikisha unaagiza nakala yako kwa kufuata taratibu hizo zilizowekwa hapo chini. Utapata nakala yako hii muda wowote utakapokihitaji. Hiki kitabu kitakufikia popote pale ulipo, kitakufikia hiki kitabu.